Kwa majina naitwa Saidi Musa, natokea maeneo ya Tegeta.
Wewe unafanya kazi gani?
Kazi yangu mimi ni kucha, na almost kama mwaka mmoja hivi tangu nianze hapa.
Kwa muda gani? Ofisi yako inapatikana wapi?
Inapatikana Mbezi.
Kiwango cha bei ya kucha hapa ni shilingi ngapi, tukianzia ya kwanza kabisa mpaka ya mwisho?
Kwa kucha ya kawaida ni 10,000 kupaka rangi, ukibandika 20,000, na kubandika kuna unga 45,000. Hii tunaita purgel 50,000.
Na saluni yako ni classic kabisa.
Classic
Iko ndio kiwango cha mwisho cha ubandikaji wa kucha.
ya kama unavyoiona. So saluni ya uchochoroni ni saluni kubwa, imekizi viwango.
Kucha mtu akibandika hapa inakaa kwa muda gani ili aweze kuitoa?
Ni kitatu, tunasema wiki tatu kwa kucha, ikae wiki tatu.
Wiki tatu inakuwa na ubora ule ule, lakini pia haipotezi uhalisia wake baada ya kuibandika katika vidole.
Ya haipotezi uhalisia wake ile tunatoka, sababu unajua unapokuwa kucha umeifunika inakuwa inapoteza ile nguvu na kuwa dhaifu. Sasa kiafya ile inatakiwa baada ya wiki tatu uitoe kama umebandika.
Na kwa mtu ambaye anapitisha zaidi ya wiki tatu,
Haina madhara, lakini inategemea na aina ya ngozi yake. Zaidi hapo mara nyingi kucha unakuta inaoza,
hayo mambo ya kitabibu sasa tuachie madaktari ambao wanajua, lakini kwa upande wako mambo ya urembo wiki tatu.
umekaa nayo sana, lakini hata kama imetokea kabla hapo unaweza ukatoa.
Na mara nyingi sana wateja wa bei gani wanakuja sana kwako?
Ni wateja mchanganyiko, hatuwezi kusema wateja bei gani, wote wanaingia.
Wale VIP wa shilingi 50,000 tunawapata kwa wingi, ama ndo tupate soto shilingi 10,000 10,000 ndo wanajaa sana katika ofisi yako?
Wengi wanapenda cheap cheap. Hawa 50,000 kwa wiki umepata watatu wawili, sio mbaya.
Kwa majina naitwa Tausi Ali, niko Mbezi Beach kwa Zena. Mimi najishughulisha na mambo ya nywele, lakini pia ofisini kwangu tunahusiana sana na kucha, nywele. Kucha asilimia kubwa tunaanzia kufanya kucha ni 20,000, kubandika na kupaka rangi za jeli, kuweka unga builder inakuwa 50,000. Yaani asilimia kubwa ni bei hizo. Yaani haizidi hapo. Labda atokee mgeni tunaweza tukampiga cha juu 70 hivi. Lakini asilimia kubwa hiyo ndo bei yetu. Mwisho 70,000 napataga wageni ambao wanakuja wakakuelekeza, au wale wanaopiga simu ndo 70 mwisho. Akifanya pedicure na kubandika rangi na kuweka jewelry 70,000.
Na umefanya hii kazi kwa muda gani?
Takriban sasa hivi ni mwaka wa 5.
Uko kwenye kazi ya upakaji wa kucha rangi.
Ndio na rangi ndio.
Kwa uzoefu wako ushakusikia pia hapa Dar es Salaam ama maeneo mengine kucha inabandikwa kuanzia milioni na kuendelea
Hapana, uongo. Asilimia kubwa wanaposti wanaweka asilimia zile, labda saluni classic unaona kama ni 70,000, 80,000, imezidi laki kama ya kwangu.
kama ya kwako?
Yaani hatutofautiani sana, ni bei ni hizo.
Na mtu akiweka rangi kwenye kucha kitaalamu zaidi anabidi akae kwa muda gani aweze kutoa?
Yaani kwa wale wenzangu na mimi wiki 3 mwisho, lakini kuna wale ambao wanajikuta wao hawakai na rangi sana wiki 2, lakini wiki 3 isizidi hapo, kucha zitaharibika.
Na anaruhusiwa kuweza kunawa, kunawia zile kucha zake?
Yaani chochote anafanya, kazi yoyote ambayo ya maji anafanya na haina madhara yoyote.